Tunaingia kitaa kwa ajili ya kukipaza na wana, jinsi ambavyo sisi siku zote tumekuwa tukidrop madude makali ambayo wewe siku zote unakuwa na enjoy kupitia Win Online TV. Mimi naitwa Clever T. Tunaibua vipaji wanetu kibao wanafanya harakati zao kuweza kuhakikisha ile tu riziki siku zote inapatikana na maisha yanakwenda fresh kabisa. Nimezunguka kitaa fulani amazing, nimekutana na mwanangu ambaye anafanya mziki, lakini pia huyu ni mwamba ambaye anapambana kwa staili nyingine, licha ya mziki tu anapiga harakati zake, na tumemuibukia mpaka sehemu yake ambapo yeye anaupata mkate wake kila siku. Inakuwaje?
Fresh fresh.
Kama kawa.
Shushu.
Bwana anazungumza na nani?
Unazungumza na 4G Real OG son of the SNJ au Nyambo Boy, boy from Karagwe TZ.
Oh, hatari sana. Ni mshikaji ambaye anafanya game la muziki. Unatokea kipande cha Karagwe, ndio ile ni Kagera.
Kagera moja kwa moja hiyo.
Au sio? Kagera kuna vipaji lakini.
Kagera kuna vipaji. Sema kwa sisi tunavyochukuliwa kule wamezoea sana kupata zile ngoma za asili nini nini. Lakini sisi vijana tukakaa chini tukasema hapana. Kuna kitu ndani yetu tunatakiwa tukitoe. Kuna tunaweza tukafanya hip hop, tunaweza tukafanya R&B, tunaweza tukafanya reggae. Si kama wengine hapa tunafanya kitu kama afro pop, muziki ambao unachezeka, unasikilizwa, kitu kama hicho. Kwa hiyo tukakaa chini tukafikiria, tukasema lazima tulete kitu cha tofauti kuiwakilisha Kagera na Tanzania kwa ujumla.
Okay. Washikaji wengi ama watu wengi wanaamini kule Kagera nyewe mmebezi zaidi kwenye swala zima la nyimbo za asili kama wewe mwenyewe ulivyozungumza. Unahisi kwa nini mmechelewa kutoka kwenye asili mpaka kuja ambavyo washikaji wengine saizi wanafanya tofauti hata na mikoa mingine ambayo wenyewe ishasanuka kitambo tu na wanafanya muziki aina tofauti? Kwa nini nyewe mmechelewa, imechukua muda mrefu?
Unajua ukiwa katika kwenye harakati hizi za muziki, we mwenyewe kwanza unakuwa unaangalia ni wapi wewe unapata kile chakula tuseme au pesa ya kuendeleza mziki wako. Mtu anaweza akawa anafanya nyimbo za asili, anaona hapa mimi ndipo, sitaki kwenda hapa hapa mimi ndipo. Kwa hiyo kumuhamisha kumpeleka kwenye nani nyingine inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tuseme sisi yani kama kwa mfano mimi nakuwa nilikuta kwa mfano kama akina anti yetu Saida, akina BK Sande, unaona wanafanya hizo ngoma, wanafanya ngoma za Kiruga kabisa. Ina maana kama we sio Mwaya utasikiliza tu biti na kiki zinavyopigwa mle, uwezi ukasikiliza kinachoimbwa. Lakini sasa sisi unaweza ukaimba Kihaya lakini bado kikawa ni cha kuchezeka. Sasa biti inachezeka, mtu mpaka aelewi Kiruga, anaweza akawa anacheza tu ule mkito unaopigwa pale ndani.
Bwana, kwa upande wa Mwanza, Saida kama ulikuwa ufahamu, anamiliki mtaa, yani kipande fulani hivi kuna mtaa ambao unatumia jina lake. Saida katoka zake BK, kaingia zake Mwanza, anapiga harakati, lakini pia mpaka kasogea mpaka Dar. Kwa mikoa ambayo anacheza nayo ni Mwanza na Dar. Hii unaizungumzia vipi? Unaona kwamba mtu akibaki nyumbani kule kule hawezi akafika pale ambapo anapahitaji?
Kwanza siku zote wanasemaga biashara ni kutangaza. Wewe una kipaji ndani yako, ila kitu kimoja ambacho tuseme kinakuyumbisha, ambacho yani unashindwa kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni uchumi. Pesa ndo kila kitu mzee baba. Ukiwa na pesa unaweza ukapromote ngoma yako, unaweza ukashoot video kali, unaweza ukapeleka kila TV aina yoyote inayoonwa na wananchi, ikasikilizwa ngoma ikachezwa na ma DJ waka request. Kwa hiyo tuseme pesa ndio kila kitu. Hata sisi tungekuwa tusha move kwenda sehemu, lakini hatuna management, hatuna pesa, vipato vyetu ndo kama hivi hapa, lazima uhaso nini, hapa hapo kuna rent, hapa hapo unataka ule, hapa hapo kuna ndugu zako vijijini wanakutegemea. Kwa hiyo unakuta yani wewe mwenyewe muziki tu unaufanya, ngoja ngoja nifanye, one day one time nitakujaga nitoboe, Mungu anionekanie. Unaona tunakuwa na tuseme na hope kama hizo. Kwa hiyo lakini pesa ndio kila kitu.
Bwana, sisi tumekuja mshikaji ambapo anapiga harakati zake, lakini haujafahamu ni mchongo gani ambao yeye anaufanya hapa hivi. Kwa faida ya mtazamaji ambaye anakucheki saa hizi, unamwambia afahamu labda ni mitikasi gani ambayo wewe una deal nayo hapa.
Mitikasi ambayo nadili nayo cameraman, kuna aluminium, kuna welding. Ukija hapo unapata hizo huduma zote hapa.
Umetuambiwa wewe ni msanii, tunahitaji kidogo freestyle uweze kufunguka nazo hapo, ili kwa faida ya mtazamaji aweze kuona kile ambacho pia unakifanya kwa upande wa pili.
Yes. Mimi nimeintroduce ngoma moja na video inaitwa Selfie.
Baby njo tupige selfie, washa hotspot amini washe wifi, usijali majirani, usijali mawifi, tutaishi life poa, usijali I think. Baby life tutapanga, baby weni wangu kamanda, hey baby ya kwanza kupanga, hey baby hey ya pili kujenga, unapendeza sana na wako mwonekano. Oh.
Heshima sana mzee, au sio? Haina noma bwana, umemsikiliza mwanetu kafunguka hapa kuhusiana na harakati ambazo yeye anazifanya tofauti pia na ishu nzima ya mziki.
Shosho.
Mwamba ni mjasiriamali, ana deal na utengenezaji wa vitanda, lakini pia anatengeneza aluminium na vitu kama hivi hapo. Endelea kubaki na sisi na kucheck na sisi kupitia Win Online TV. Mimi naitwa Clever T, the modern presenter. Mambo mengi mazuri na majiwe ya kutosha, au sio? Mawe yote ya kutosha tuna drop na mchongo mzima unakaa fresh.